Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Kazi kubwa itakuwa yao ni kujipanga tu.
Baada ya kumalizia kwa Chadema, kwa sababu ulianza na CUF, ACT ukaja na CUF, ulikuwa unaelekea Chadema. Tukimalizana na hapo, utakuja, kuna swali nitakuuliza kwamba changamoto yote hii ya vyama hasa vya upinzani kutokuwa na usawa katika tunasema kujiendeleza, sababu hasa kubwa inakuwa ni nini? Tutakuja kwenye hilo swali, lakini tumalizie na Chadema. Karibu sana.
Well, sasa Chadema, ukiwatazama Chadema kwenye hii hali ya kisiasa, kwenye vyama vya siasa, mimi kwa sasa naitazama, na hii pia nitaieleza kwa ujumla wake.
Hali waliopo nayo sasa hivi au hali yao kiujumla, kwa maana ya kwamba mwenyekiti pamoja na makamu wake, mchuano ambao upo.
Na
Karibu sana.
upo pana tatizo naloliona ni kwamba unafahamu, unaweza ukawa unahitaji Mbowe aachie ile nafasi na kwa sababu nyingi ambazo unazo, kama ambavyo ningependa Profesa Lipumba aiache kafu kwa sababu apumzike kwa sababu nyingi ambazo nazo, lakini tatizo litakuwa ni moja tu, na sijui wasomi wanalitazamaje.
Apumzike.
Tatizo ninaloliona mimi ni kwamba wale wanachama wenyewe wa hivi vyama, moja, wana mentality ya kuamini hakuna mpya anayeweza kuja akafanya vizuri kama alivyofanya huyu aliyopo hivi sasa.
Aliyepo.
Hiyo ni ya kwanza. Na ya pili inatoka kwa wale wenyewe waliopo hivi sasa, pia nao wanaamini kwamba hakuna atakayekuja akafanya vizuri na kwa kuniheshimu mimi katika hawa nilionao. Kwa hiyo
Kwa maana ya kwamba maanake hapo na tafsiri hata zile kauli za viongozi, kwa mfano kauli ya Freeman Mbowe ya kusema kwamba nimejitolea sana katika hiki chama,
sisi iko wazi. Kwa hiyo haamini kwamba kuna mwingine anaweza akaja akajitolea.
akajitolea.
Hiyo moja. Au anaamini kwa kujitolea kwake sana kwenye iko chama, basi anapaswa kuwa mwenyekiti wa nyakati zote.
Wa maisha.
Siku ya maisha sitaki kuisema wa nyakati zote zote.
Si ndo maana ya kutokuwa na ukomo, kwa sababu katiba imebadilishwa na inasema kwamba na makamu wake ambaye alikuwa mwanasheria mkuu wa chama kwa wakati huo, wakati katiba inabadilishwa, anasema kwamba alikubaliana na hilo.
Sasa
Nimepata nafasi ya kutazama mahojiano ya Mbowe akizungumza kuhusiana na hilo.
Well, sawa, hii ukomo hii, ukomo ni utashi wa wanachama. Ukomo uko kwa wanachama, wala uko kwenye maandishi.
Ndio.
Mnaweza mkaweka ukomo kwenye maandishi, lakini wanachama wakiwa hawataki watapata fursa ya kubadili kama ambavyo wamefanya.
Ndio.
Bila shaka mkutano mkuu ulibariki, ulifuta hicho kifungu hicho.
Ndio.
Kwa hiyo ukomo hasa unapaswa kuwa ni utashi wa wajumbe wa mkutano mkuu wa vyama husika kwa kadri watakavyoona inafaa. Kwa hiyo pana tatizo, tukirudi kwenye hoja ya msingi, tatizo linalovikumba vyama vya siasa, wale waliopo wanaongoza vile vyama kuona kwamba wao ndo wana haki ya kuongoza na fikra zao ni kama vile wamechukua ile kauli ya CCM ya zamani ya zidumu fikra sahihi za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambayo kwa sasa sisi tunasema tunazizungumza kwamba zidumu, lakini sio kwa kiwango hicho, kwa sababu sisi tunafanya mabadiliko ya wenye viti wetu na dunia inakimbia kama unavyosema.
Chama Mapinduzi. Na dunia inakimbia pia.
Lakini wenzetu hawa wao hawaisemi hiyo, hawaitamki hadharani, lakini ukiwatazama wafuasi wao, hoja wanazozijenga, nimemtazama juzi Wenje, anazo hoja za msingi zingine. Ukizungumzia busara ya Mbowe unaiona, ukizungumzia uvumilivu wa Mbowe unauona. Sio jambo hoja ambalo unaweza ukaikataa ukasema haipo. Ukizungumzia udhaifu wa Lissu, kutokuwa na subira, kutokuwa na hekima na busara ya matumizi ya lugha sahihi, na hii sije ikawa general, busara, hekima na matumizi ya lugha sahihi unaiona wazi, na mifano iko mingi. Rais wa nchi hawezi akaitwa kwa staili ile anayoitumia yeye. Hata unafahamu, Watanzania lazima wanifahamu katika hili, sio lazimishi, nasema wanapaswa kutafakari. Sio kila ukweli unasemwa. Mimi naamini Mwalimu amefariki ndani ya nchi, kuna baadhi ya ukweli hajausema.
Kwa hivyo lazima uelewe katika maisha yako huwezi sema kila ukweli unaokuja. Kuna ukweli utausema na kuna ukweli mwingine huusemi mahala popote.
Kwa maana gani?
Unaweza kubaki na ndio. Unaweza ukayaeleza kama anavyoeleza Lissu madhaifu ya Mbowe kama anavyoyaweka hadharani.
Ndio.
Lakini nini maana yake? Mbowe ni mwenyekiti na huyo amefanya naye kazi muda mrefu na ameshiriki kupiga kura za kuamini Mbowe anaweza kuiongoza taasisi muda mrefu.
Ndio.
Leo ukituletea madhaifu yake yale, maana yake unatuambia wewe ulikuwa muongo na chama chako kutuaminisha kama Mbowe ni kiongozi sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo ukishafika kwenye eneo hili ndio unajua kwamba no, unapima hili nikilisema tafsiri yake itakuwa hii. Wanaonisikiliza watapokea hivi. Wakipokea hivi, atakayeonekana hapa hana maana sio Mbowe. Hata mimi mwenyewe kwa kuyasema haya na kwa kuwa nilikuwa sehemu ya Mbowe kwa muda mrefu, nitaonekana sina maana. Na sio mimi tu, hata taasisi yetu, chama chetu hiki cha Demokrasia na Maendeleo, tuna kinyima ukubalifu kwa wanaofikiri kwa usahihi. Tutabaki na wale aliyesema Wenje wakunja ngumi. Tutabaki na wakunja ngumi tu. Watu sahihi hawawezi kutuelewa kwa sababu ya haya ninayoyasema leo kama madhaifu ya mwenyekiti. Hayaishi kuwa madhaifu ya mwenyekiti, yatakuwa madhaifu ya mwenyekiti, yatakuwa madhaifu ya makamu mwenyekiti, yatakuwa madhaifu ya chama kizima. Nakubaliana kuna baadhi ya maneno ya Wenje na yakubali. Unafahamu moja ya matatizo tuliokuwa nayo Tanzania nadhani na Afrika. Watu wanaamini wakiwa wamesoma, wamekusanya madigrii mengi, wana ma PhD, sijui ma masters, ma PhD, wanafika kwenye profesa huko, kwamba unaweza ukawa kiongozi wa kuongoza watu.
Ndio.
Kuna tofauti kiongozi wa kuongoza watu, taasisi ya watu, na kuongoza taasisi labda za kifedha, hizi institutions za kitaaluma. Ukiwa mwanasheria unaweza kuongoza wanasheria wako vizuri kwa sababu mtabezi huko kwenye mambo ya sheria.
Kwenye sheria.
Ukija huku kwenye taasisi ya kuongoza wananchi, iwe chama cha siasa iwe nchi, huku zaidi utu, busara, hekma kwa kuzingatia sheria zilizopo kwa maana ya katiba ya nchi na sheria nyingine ndogo ndogo. Huku unaweza ukawa una hayo ma PhD yako manini, kama una vitu hivyo huwezi kuongoza taasisi, itakushinda.
Kwa tafsiri hiyo kinachoendelea sasa hivi Chadema, inaonekana kuna wananchi ambao wanasupport anachokifanya Tundu Lissu, wanachama, kwa maana wanachama, na kuna wanachama ambao wanasema kama walivyosema wewe kwamba kuna busara. Kwa in general sasa, kiujumla, unaona Chadema kwa sasa hivi inahitaji nini? Inahitaji busara au inahitaji falsafa za Tundu Lissu?
Huwezi kuhitaji falsafa za Tundu Lissu na huwezi kuhitaji busara pekee. Muarobaini wa Chadema kwa sasa, kama ingelikuwa kuna wazee, ilikuwa njia ambayo walikuwa wanaweza kuifata ni njia moja tu. Wazee waingilie kati, Chadema isitishe uchaguzi. Kwa mimi ninavyotazama, njia ya kuinusuru Chadema. Na hawa wawili hawa hawapaswi kuwa wagombea. Chadema itakuja pamoja. Lakini hawa wawili wakibaki kuwa wagombea hawa, Chadema haiwezi kuwa pamoja. We tazama, ukimtazama Mbowe utakuta nyuma wako kina Kigaila, utakuta kina Mnyika, kina Mrema. Hawa wanaamini kwenye busara, kwenye hekma, kwenye uvumilivu. Ukitazama nyuma ya Lissu utakuta kina Heche na wengine, na kina Heche wana tweet, kama itakuwa sahihi ni Twitter yake ile, itakuwa X, itakuwa yake sahihi. Anasema kabisa Lissu ni mkweli mwazi.
Post kwenye ukurasa wake wa Instagram pia.
Ameposti. Hii nini tafsiri yake? Ukisema Lissu mkweli na mwazi, that means Mbowe muongo na msiri. Hiyo ndio tafsiri yake.
Ndio tafsiri.
Sasa hapa ndipo napoeleza sio kila ukweli unasema wazi. Heche katika wanasiasa ambao mimi nawafurahia na napenda siasa zao, Heche mmoja wapo. Na mimi katika watu nilikuwa naamini wangeweza kuwa suluhu ya ugomvi huu kama wangekaa independent. Ilikuwa Heche. Ilikuwa watu wengine nje ya Mbowe na Lissu waweza au kuchukua nafasi hiyo.
Lakini sasa ukishatoka hivi ukasema hivi, unaweza ukawa huu ni ukweli. Lakini ni ukweli wenye athari, hukupaswa kuusema hadharani.
Hadharani.
Kwa sababu ukiusema manake umeonyesha wewe uko upande gani. Lakini ndio utarudi kule kule kwenye yale yale. Ina maana Mbowe ni muongo na msiri wa miaka mingi. Sasa si ndio mwenyekiti ameongoza kwa chama muda mrefu?
Ndio.
Hata wewe Heche kupatikana kwako ni zao la Mbowe. Moja ya vitu ambavyo Mbowe amefanikiwa, na nimekuwa nasema mara nyingi, Mbowe ameweza kutengeneza wanasiasa wengi.
Ndio.
Na akawapa forum wakaonekana. Na hakuwa katika maeneo hayo, hakuwa na tabia ya kuwafinya. Hiyo ameweza, sidhani mwingine anaweza kashindana naye. Of course ni Maalim. Maalim anaongoza, Maalim Seif kwa kutengeneza watu wa aina hiyo, ndio hao kina Kambaya wanaendelea kusema huko vyama vingine. Lakini Mbowe anakuja anachukua nafasi hiyo.
Anachukua nafasi hiyo.
Sijaona nini moja tu, na of course sijui ilitokea tokea nini, najua lakini sitaki kulieleza kwa undani. Ni Zitto katika watu vijana ambao walipita huko kwa Mbowe lakini wakashindwa kumalizana na Mbowe akakaa kwenye kikao cha kuhakikisha huyu anafukuzwa. Nadhani from there akajifunza, akaona hili lilikuwa kosa. Sijaona kukaa kwenye kikao akafukuza mwanachama mwingine wa kariba ile ya Zitto ama chini ya Zitto.
Wengine wanasema aliogopa kwamba huenda Zitto angekuja kufanya kitu kama anachokifanya Tundu Lissu kwa sasa hivi.
Sasa hiyo ni nguvu ya maji, huwezi kuizuia. Utamzuia Zitto mmoja, itakuja itatokea kwa wengine kama inavyotokea hivi sasa.
Kwa wengine.
Hawa kina Lissu waliotoka kwenye harakati huko kwenye vyama vya harakati wakaingia kwenye vyama vya siasa. Na kuna kipindi nilipokuwa CUF nilikuwa nasema moja ya tatizo ninaloliona Chadema, Chadema sio chama cha siasa, naona kama ni kikundi cha harakati, na hii inadhihirisha hivi sasa. Hata namna inavyoendeshwa hivi sasa inadhihirika kabisa kwamba pana harakati zaidi na sio siasa.
Kwa hapo
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.